Kondoa. Bodi ya wakurugenzi TAWA imetembelea pori la Mkungunero kwa ajili ya kuzindua miradi ya ujenzi ya maendeleo iliyo chini ya ufadhili wa mpango wa mapambano dhidi ya Uviko 19. Akizungumza wakati akiwa ofisini kwake, Hadija Malongo, kamanda wa hifadhi pori la akiba la Mkungunero, amesema kuwa amepokea takriban milioni 672 kwa ajili ya kusaidia miradi ya maendeleo, ambapo ametaja miradi hiyo kuwa ni ujenzi wa lango la utalii, ujenzi wa eneo la kupumzika wageni, pamoja na ujenzi wa barabara kwa ajili ya vituo vya utalii.
Pamoja na kuendelea kutekeleza majukumu yetu ya kila siku kwa mujibu wa bajeti, lakini vile vile tumepata bahati ya kupata fedha takriban milioni 672 ambazo zimekuja kwa ajili ya kusaidia miradi ya maendeleo. Na miradi hii ambayo inatekelezeka ndani ya pori letu, kwanza kabisa ni tuna ujenzi wa lango la utalii, lango la kuingilia watalii, ambapo tumepata takriban shilingi milioni 279 kwa ajili ya ujenzi wa lango hili. Lakini vile vile tuna mradi mwingine ni wa picnic site au eneo la kupumzika wageni ambao nao na gharimu takriban milioni 44, na vile vile tuna ujenzi wa barabara kwa ajili ya vivutio vyetu vya utalii, nao umegharimu takriban milioni 347. Miradi hii imekwisha anza, ujenzi umekwisha anza, wakandarasi wako site, na hivyo juzi tulipata huu ugeni kwa ajili ya kuzindua ujenzi wa miradi hiyo. Hii ni fursa nzuri sana kwetu kama wahifadhi wa pori la akiba la Mkungunero, kwa sababu malengo ya serikali ni kukuza utalii.
Aidha, ameeleza kuwa pori la Mkungunero linazo rasilimali nyingi za kuvutia, hivyo kwa kuboreshwa kwa miundombinu hiyo itapelekea urahisi katika kufikiwa, huku akitoa rai kwa wananchi kuweza kutoa ushirikiano ili kunufaika na uwepo wa rasilimali zilizopo katika utalii.
Pori hili lina rasilimali nyingi, lina rasilimali za kuvutia, lakini kwa sababu miundombinu ilikuwa haijaboreshwa, sasa kuboresha kwa miundombinu hii kumeenda kufungua uwezo wa kufikia. Tumewezesha zaidi sasa hizi rasilimali ziweze kutumika na watalii na ziweze kuzalisha. Na hivyo tunawakaribisha sana Watanzania. Hifadhi hii iko katika mkoa wa Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi. Lakini vile vile tunaunganisha, ni kiunganishi kati ya mkoa wa Dodoma na mikoa ya kaskazini ambayo tayari imeshaendelea kwa shughuli za utalii. Lakini vile vile tuna imani kwamba wageni au watalii baada ya kukamilika miradi hii, wageni au watalii mbalimbali watakaokuja kutembelea pori hili watafika vizuri zaidi na wataona vivutio tulivyo navyo, ikiwa ni wanyamapori mashuhuri, wapo wakubwa, tembo, nyati, simba wanapatikana. Wanyamapori wale mashuhuri kama Big Five wanapatikana isipokuwa faru. Lakini vile vile tuna wanyama ambao wanapatikana wote kwa pamoja ndani ya hifadhi yetu wakifahamika kama tandala wakubwa na wadogo, Greater na Lesser Kudu. Lakini vile vile tuna mandhari nzuri na uoto mzuri ambao unaruhusu mtu kutembea na kujionea uzuri au nature ambayo ipo ndani ya pori hili. Ni rai yangu kwamba wananchi waendelee kutupa ushirikiano ili sasa tuhakikishe kwamba na sisi tunafaidika na wao pia wanafaidika kutokana na uwepo wa rasilimali hizi. Kwa maana ya kwamba hata wao sasa wanaenda kupata ajira, wanaenda kupata fursa mbalimbali za kuwekeza kutokana na kufunguka kwa shughuli za utalii katika wilaya ya Kondoa, lakini vile vile mkoa wa Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi.
Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television. Langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania.